Mtazamaji wa Global TV, hizi ni update za kutoka mahakamani na mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas nikiwa na ripoti kutoka katika Mahakama Kuu hapa Masijala ya Arusha. Shauri lililokuwa likimhusu aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Arusha pamoja na wenzake wawili akiwemo Mariamu Mshana na Innocent Madu, hatimaye katika Mahakama Kuu imetoa hukumu hiyo katika rufaa ambayo ililetwa hapa. Awali walikutwa na hatia na kufungwa miaka 20 kutokana na mashtaka waliokuwa wameshtakiwa nayo ikiwemo ya uhujumu uchumi, utakatishaji fedha, kugushi nyaraka na kumdanganya mwajiri, huku kiasi cha fedha ambacho kilitajwa kama kilitakatishwa kilikuwa milioni 105. Mawakili wakafanya shughuli yao ya kumtetea kwa mujibu wa sheria, mawakili wao wakiongozwa na wakili msomi naye hapa pembeni ndugu Sabato Ngogo walikata rufaa, na leo hii Mahakama Kuu imetoa maamuzi ya rufaa ambayo wameikata kupinga kifungo hicho cha miaka 20 kama adhabu kwa wateja wao, na mahakama imetoa hukumu ambayo kwao wanaona kwamba imewatendea haki wateja wao. Ndugu Sabato Ngogo, tupitishe kidogo.
Majina yangu naitwa Sabato Ngogo, ni wakili. Leo tulikuwa tumekuja kwenye hukumu ya iliyokuwa inamhusu aliyekuwa mkurugenzi wa jiji la Arusha ndugu John Marco Pima pamoja na wenzake wawili.
You are watching Global TV.
Itakumbukwa kwamba kesi yake ambayo ilikuwa ikiwakabili wote kwa pamoja ilikuwa ni uhujumu uchumi, kumdanganya mwajiri, utakatishaji fedha, kuisababishia serikali hasara, lakini vile vile kulikuwa na kosa la forgery.
You are watching Global TV.
Walifungwa mwaka jana, mahakama ilisema imewakuta na hatia, ikawafunga kifungo cha miaka 20 wote kwa pamoja.
You are watching Global TV.
Tukakata rufaa, lakini siku ya leo rufaa yetu imekubaliwa na wote wameachiwa
You are watching Global TV.
kwa makosa yote. Lakini kubwa ambalo jaji amelisema ni lile ambalo lilikuwa linahusiana na mamlaka ya mahakama.
You are watching Global TV.
Kwa hiyo amesoma kwenye hilo, kwa akawa amewaachia wote kwa pamoja. Hicho ndio kilichotokea leo kwenye Mahakama Kuu Kanda ya Arusha. Tunamshukuru Mungu kwamba mahakama pia imetenda haki kwenye hoja zetu ambazo tulikuwa tumezileta mbele ya Mahakama Kuu, ikatusikiliza na ikaona kuna hoja ya msingi kwenye hilo.
You are watching Global TV.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa hilo. Hoja zetu tulileta hoja 8. Moja ya hoja ilikuwa ni kwamba mahakama ilikuwa haina mamlaka ya kuendelea na ile kesi kwa sababu mmoja wa washtakiwa alikuwa ni mteule wa rais.
You are watching Global TV.
Tulimwambia hilo hakimu siku ambayo tunafanya majumuisho ya mwisho, lakini kama vile alilipuzia, akasema, akaja na hoja zake ambazo tuliona kuna umuhimu wa kulipeleka Mahakama Kuu ili na wao waweze kuliangalia, na bahati nzuri wamekubaliana na sisi kwenye hilo mpaka kumwachia.
You are watching Global TV.
Hoja zingine kubwa ni kwamba makosa hayakuthibitika kwa makosa yote ambayo walikuwa wameshtakiwa nayo, makosa 9.
You are watching Global TV.
Hoja zetu zililenga hapo, lakini leo hoja kubwa ilikuwa ni hiyo ya mamlaka ya mahakama.
Na baada ya hapo sasa, mteja wenu je, yupo huru ama kuna kesi nyingine ambazo zinamkabili na nini mtakao?
Mteja wetu alikuwa na kesi 3.
You are watching Global TV.
Moja ambayo ilikuwa ina uzito zaidi ndio hii ambayo tuliendelea nayo na tukakata rufaa. Ana kesi zingine 2 ambazo zina dhamana. Kwa hiyo baada ya hukumu ya leo tunapanga kutetea apate dhamana, ikiwezekana awe huru na kuendelea na hizo kesi zingine.
You are watching Global TV.
Na mpango wote wa wateja wenu kudai fidia kutokana na kile ambacho kinaendelea dhidi yao kwa kukaa magereza kwa mwaka mmoja, lakini pia kusimamishwa utendaji wao wa kazi kwa tuhuma ambazo leo hii zimebainika kuwa sio za kweli?
Fidia ni wateja wenyewe wakihisi kwamba wanahitaji kudai fidia watatupa maelekezo, lakini kama watahisi pia kwamba wanamwachia Mungu, sisi hatuna shida na hiyo, tutapokea maelekezo kwao.
You are watching Global TV.
Wakitupa maelekezo tutaendelea, lakini kama hawahitaji hiyo, wanamwachia Mungu pia ni sahihi kwao. Lakini kikubwa leo tumshukuru Mungu na washukuru pia mawakili wenzangu ambao nilikuwa nao, wakili mwandamizi Kamara Wakili Moses Mahuna pamoja na Fridolin Mbwemelo. Tunamshukuru kwa pamoja kwamba mahakama imetenda haki siku ya leo na imewaachia huru kwenye hili shauri ambalo lilikuwa limewaweka ndani.
Hii ni miongoni mwa zile kesi tatu ambazo ziliwatoa kwenye nafasi zao alikuwa mkurugenzi wa jiji la Arusha ndugu Dr. John Pima pamoja na wenzake hawa wawili, lakini pia kuna wengine wawili ambao wapo katika kesi nyingine ambazo wakati mwingine tukiripoti kama zitaletwa hapa mahakamani tutakujuza. Kilichotokea baada ya kuahirishwa kwa shauri hili, Dr. John Pima pamoja na wenzake hawa wawili walirudishwa magereza kwa kuwa na kesi mbili ambazo zinawakabili, nazo ni za uhujumu uchumi, lakini hazina kosa la utakatishaji fedha. Hivyo mawakili wanapambana ili wawatoe nje kwa dhamana ili waendelee kusikiliza mashauri yao hayo mawili wakiwa wanatokea nyumbani. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.